Unanichezea? Unanichezea? Hiyo jiwe mkononi ya nini? Umeokota wapi?
Hapa mlangoni.
Njoo hapa, utanieleza leo kila kitu. Leta hapa. Ase unataka kupona, niambie ukweli. Au nikuache uchokwe na shetani?
Hapana.
Niambie ukweli, maana ninakujua. Si unanijua mimi?
Ndio.
Jana si nilikuchapa?
Ndio.
Nilikuchapaje usiku? Usiogope, sisi tunakupenda, sawa sawa.
Ndio.
Hata unayekaa kwake hata kufukuza, tunakupenda, unataka upone, sawa?
Ndio.
Sikukuchapa jana usiku?
Ulinichapa.
Nilikuchapa saa ngapi?
Saa 8 usiku.
Ulikuwa unafanyaje saa 8 usiku?
Nilikuwa nimekaa mlangoni kwa mama.
Kwa nani? Ulikuwa unafanyaje mlangoni?
Sijui nilitolewa nikawekwa mlangoni.
Hujasema ukweli bado. Yale madini uliingia kwenye nyumba ya nani ukageuka tu mlango ukafunga ukayatoa?
Sijui.
Yani tumemkamata na madini. Yale madini yako wapi? Aliyekuja na huyo mtoto yuko wapi? Yaani huyo mtoto akipita kwenye mlango hivi akigeuka hivi, mlango unafunguka, anakomba madini yote. Akigeuka tu hivi anachukua hela. Lakini kwa watoto wangu no. Hawa mimi nataka wapone bana. Mama, huyu amebatizwa? Huyu mtoto umemtoa wapi? Sasa sema ukweli ili niombe kwa mara ya mwisho. Taki uchawi. Kuna watu wanafanya kazi benki wanakuta wana shoti. Unafunga duka unakuta shoti. Majamani hawa. Ase, bibi amekwambiaje? Rafiki yangu. Unajua Yesu ametuma kwa ajili ya watu kama hawa bwana. Lakini mbona mnaogopa? Hiyo jiwe ina maana gani?
Nilikuta mlangoni hata sijui maana yake.
Hujui maana yake hiyo jiwe. Airudi tupe hapo chini haraka. Ile madini uliiba wapi? Na hajavunja hata Solex. Na watu wamelala, kawapita hapo hapo na koroma. Kabeba. Kavunja na geti na Solex ya na security guard iko hapo. Anapita. Usiogope mama. Hizi ndio dili bana. Hizi ndio nini? Yesu anamtaka atoke huko bana. Hata wewe ulikuwa huko bana. Hata mimi nilikuwa kwenye kataska, tumetolewa huko. Tusijihesabie haki, si ndio? Au sio jamani? Niambie bibi anakufanyia nini bana?
Aliniambia
Ongea, usiogope basi. Hem, leteni hata maji yanyu bana apate raha. Hapa kuna faraja, sawa sawa. Umesikia? Lakini nikikuonya usikie, sawa sawa. Ameletwa kufanya kazi mjini, lakini sio kufanya kazi mjini. Nikitega uchumi na kuambia naiba pesa nyumba za watu, malaki na nini na zinakwenda na amjui amepita wapi. Kunywa maji rafiki yangu bwana. Kunywa, usiogope. Yesu alikaa na wachawi, sawa sawa, na anawakumbatia. Mimi sijali hata kama naenda na kuzimu huyu. Lakini mpaka na Yesu kumbatia tu na Yesu yule shindwa. Atashindiliwa. Bibi alikufanyaje mpaka ukaingia kwenye hii mambo? Hapa tumeshamwombea jamani. Haikuwa hivi. Alikupa damu ya paka?
ndio.
Paka imechinjwa hapo akapewa. Damu ya paka vipi ikoje ulivyokunywa? Sasa nieleze vizuri kila kitu, alafu nikuombee. Si unataka kutoka?
Ndio.
Nieleze kila kitu. Amna mtu anakufuata hata ulipoiba upeleke polisi bwana. Sawa sawa. Hata polisi mimi nawapenda na waombea, na wao wanafurahi, watu wanakuwa raia wema, au sio jamani? Hebu niambie sasa, bibi akuonyesha damu ya paka?
Ndio.
Nieleze kila kitu. Haya, dakika mbili.
Alinikuta nimelala usiku.
Mwachie.
Alinikuta nimelala. Mama alikuwa yuko chumbani kwake na baba. Nilikuwa nimelala peke yangu. Sikio wadogo zangu hawakuwepo. Nilikuwa sijui chochote.
Akaingia akaniita, nikagoma kutoka.
Usiogope, zungumza.
Nikasimama mlangoni nikajiuliza nani ananiita, nikashindwa kuelewa. Nikarudi kwenda kulala. Na wakaja wako wengi.
Usiku wamevaa nini?
Ndio. Wamevaa nguo zao nyeusi, wengine wamejifunga nguo nyeupe.
Bibi huyo.
Ndio.
Ehe, wakafanyaje? Zungumza kwa kifupi.
Nikawa nimelala siwaoni, lakini nikiwa nimelala kwenye ndoto nawaona wapo wamekaa pembeni yangu. Wakanibinya mdomoni, wakaninywesha damu ya nyau lita 2.
Nyau. Ndio maana na nyau jamani zinakuwa kali. Kwa sababu ya wachawi. Aha. Sasa kwenye nyumba unawezaje kuingia kuchukua hela?
Mimi wasifungue mlango. Nikifika hapo mlangoni wenyewe wanaugusa mlango unafunguka wenyewe. Ndipo nikiingia wanaonyesha sehemu yoyote. Nafika tu pale alipokuwa ameweka hela anachukua. Lakini ya juzi imepotea, sasa leo imepotea potea. Na kwenye mawazo yangu mimi nilishafuta, nikasema sitanirudie tena.
Usiogope.
Nikaenda kubatizwa.
Usijali.
Nikarudi.
Hivi unavyozungumza hivi ndio wanafuta maagano. Sawa sawa. Na yale madini uliibaje?
Nilitoka naye nyumbani.
Ehe.
Wakati naondoka na kuja huko mjini, nikapitia kwa bibi.
Aha.
Nilipopitia kwa bibi, wakanipa irizi, pete 3 na maji yaliyochanganywa na damu ya paka lita 2.
Ehe. Ehe.
Nikawa nakunywa njiani. Nakunywa tu lakini sijielewi mimi. Nilipofika kwenye gari, gari kataka kupinduka. Yule bibi akanisogelea. Akaniambia sitaki ufe. Wewe ndio ninayekutegemea, hautatoboa siri yangu.
Hautatoboa siri.
Ndio.
Siri gani hizo?
Walizokuwa wanazifanya kwa watu.
Kama nini?
Wanaenda wanaua watu.
Wewe ulishaua?
Hapana.
Sasa kwenye nyumba ya watu unaingiaje sasa mpaka unachukua hela bila kuvunja hata mlango?
Wanaingia kwa njia kwenye kona.
Hebu eti unaingiaje? Fanya unaingiaje mfano. Onyesha tu. Usiogope wewe rafiki yangu bana. Unafanyaje hivyo mguu? Ukishafanya hivi alafu inakuwaje?
Umepotea.
Mlango unafunguka.
Haufunguki. Unaingia kwenye njia ya ukutani.
Ehe.
Niliingia nyumbani kwa mama yangu kabisa, alifunga mlango, kaenda kwenye msiba. Alikuja kurudi kakuta 300,000 hazipo.
300,000 haziko.
Kaniuliza hela zimeenda wapi? Nikamwambia mimi sijui, si ulifunga mlango wako ukaondoka na ufunguo.
Sasa hata naekana huyo asimchukie, aliyekewa roboti. Sawa sawa. Mmesikia jamani? Unatumikishwa. Lakini sasa umesema hii kuongea ndio nafuta maagano. Damu ya paka watu wanaua. Watu mnaibiwa mapesa. Ndio maana unakuta kuna watu wanacheza bao tu. Hawataki kufanya kazi kwa na hizi. Si unaona watu wanacheza bao tu, hawataki kulima wala kufanya kazi. Kazi yao ni nyumba zenu haziingiliwi kwa damu ya Yesu.